Funga goli.
Kuna tetesi zilisambaga hapa ama taarifa ambayo ilikuwa tumehakikishiwa kwamba Young Africa walipeleka ofa yao kwa Jean Claude Girumugisha, nyota huyu ambaye ilitajwa sana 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 kutua Jangwani, lakini mwenyewe amefunguka, amesema kwamba kwanza amekubali kwamba ni kweli Young Africa walionyesha kumtaka ama walimtaka, lakini kwenye swala la malipo ndipo ambapo walishindana. Nikinukuu maneno yake anasema, ni kweli Yanga walinitaka na nilikuwa tayari kwenda. Nilifurahishwa sana na namna viongozi wao walivyoniheshimu na walivyokutana na mimi. Tatizo ilikuja kwenye maslahi ya klabu kwa klabu. Kulikuwa na mambo ambayo yalihitaji makubaliano kati ya Al Hilal na Yanga. Yanga haikuweza kumaliza kila kitu. Pengine baadaye nitakuja Tanzania. Nilipenda mabosi wa Yanga walivyozungumza na mimi kwa heshima kubwa sana. Jamani, kabla kwanza tuje na kudiscuss hii kwanza ya maslahi, pesa ambayo mchezaji ibidi alipwe. Kuna namna ambavyo tunaona sasa hapa kuna ile wanasemaga uongozi wa Yanga wako na akili kubwa sana kwenye kumtaka mchezaji. Mnaamini hili? Maana mara zote tunamuonaga engineer anaposemaga anamtaka mchezaji fulani, haijalishi nyinyi mta comment vipi, lakini ameshaona huyu mchezaji ananifaa. Mara nyingi tunamwona hata anaenda kwake, ataenda kuongea na familia, atafanya nini. Yaani kuna namna anakuaga na mawasiliano mazuri na mtu, hata kama unasema pesa ndogo, lakini mchezaji kuna kitu nasema yes, hapa mimi naweza kwenda. Mnaamini hilo kwanza, kwa ufupi tu, mnaamini hilo kwa pamoja kwamba engineer anatumia akili nyingi sana tofauti na pesa?
Mimi katika swali lako nisiweke maneno yangu, labda nimwachie Juma.
Ah, we bwana we bwana basi. Sawa, lakini kwamba inasemekana sasa mchezaji alishindikana kupatikana Young Africa kutokana Al Hilal ilihitajika ilipwe bilioni 9 ili Yanga aweze kukamilisha usajili wa mchezaji. Juma, Unadhani kwanza Yanga kweli wangekuwa tayari kulipa hii pesa kwa ajili ya mchezaji mmoja?
Naam. Ilikuwa ni jambo gumu. Bajeti ya Young Africans kwa msimu huu kwenye usajili ni bilioni 8, si ndio? Na kwenye bilioni 8 unampata mchezaji kama Stefani, Peter Shalulile, Hussein Zakwan,
Shalulile,
Albert Kangwanda,
Albert Kangwanda, nani Ismaili ni Ibrahim Tule,
Kangwanda, Chef tu, yeah. Yeah. Chef tu.
Sheikh Ibrahim Tule unampata humo humo, unakuja kwenye
Sheikh, msemo wasema chef.
Fredi Ngoma,
Fredi Ngoma, umeelewa? Unakuja kwenye Kumala, unakuja kwa yes, unakuja kwa local player pia, si ndio?
Kumala, beki ya bolu kaka, usimsahau huyo.
Imetumika hiyo bilioni 8. Young Africans ingekuwa ni ngumu sana ku sacrifice kwa ajili ya kutoa bilioni 8 kwa ajili ya mchezaji mmoja, na of course amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora barani Afrika kwa sasa hivi. Yaani unapozungumzia mawinga bora barani Afrika, basi Girumugisha ni moja kati ya wachezaji ambao wameseti hiyo standard. Na Mkenge utakuwa shahidi, hatujaanza kumfuatilia tu katika msimu huu, ni misimu miwili mpaka mitatu nyuma amekuwa anatoa hiyo quality, na ni kitu ambacho Yanga pia walikiona kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa na hiyo potential. Moja kati ya kitu ambacho Yanga wamekuwa na struggle nacho zaidi kwenye misimu ya hivi karibuni, Mkenge utanikumbusha, baada ya kuondoka mchezaji kama Simon Msuva, si ndio? Young Africans wameonekana wakistruggle sana kupata winga wa kulia ambaye mwenye hiyo quality. Kushoto huku mara nyingi sio sana, kwa sababu baada ya kuja Pacome kuna namna ambavyo amekuja kufuta kila kitu, lakini kipindi cha nyuma huku alikuwa ana struggle. Leo anaweza akacheza Kennedy Musonda katika ile eneo, anaweza akacheza Clement Mzize, ulikuwa huoni hiyo gap.
Gepu.
Lakini sasa hivi pia unaona kuna namna ambavyo Young Africans wanacheza kwenye huo upande, lakini wachezaji wengi ambao wamewasajili kwenye upande wa haya mapana ya uwanja, mchezaji kama Albert Kangwanda, Hussein Zakwan ambao muda mwingi huwa wanarotate, sio kwamba utakuta kwamba typical huyu ndo anacheza katika upande huu. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanahitaji kuweza kupata kiungo wa aina kama hiyo, na kwenye thamani nadhani ndipo ambapo ilipokuja hiyo nini, hiyo changamoto, lakini mchezaji mwenyewe amepromise kwamba upo uwezekano, yes, kuna siku huenda akaja kwenye ligi ya Tanzania.
Anatamani kuja kucheza ya Tanzania.
Sasa hatujui, either anaweza akaenda Simba, akaenda Azam ama akaenda, yes,
Yeye mwenyewe anakuambia amevutiwa na viongozi wa Yanga namna ambavyo wameongea naye.
itategemeana kwa sababu mazungumzo huwa yanakuja yanafanyaje, huwa yanabadilika.
Yanabadilika
Mwisho wa siku mchezaji anaweza asitizame mazungumzo akatizama ofa ambayo imeenda wapi pale mezani, na tushaona dili ngapi.
maslahi, sawa.
Kwa mfano mwalimu alivutiwa pia na mazungumzo ya Simba, lakini nini kilichoenda kwenda kubadilisha na mazoezini kaenda, lakini pesa ilienda ikabadilisha ule upepo.
Na mazoezini akaenda.
Akatokewa kupenda mazungumzo, akaenda akapenda mzigo ambao uliowekwa pale mezani.
Sawa. Sawa, la event matukio anaturudisha nyuma kidogo. Yeye ametoa maoni yake kuhusiana na nafasi ya Zimbwe kwa Shadrack Boka ama nafasi ya Boka kwa Zimbwe ya Mohamed Hussein.
Azizi.
Anasema kuhusu Zimbwe, Boka mwingine Zimbwe asubiri mkataba wake uishe basi. Hiki ndio kitu ambacho nimekwambia. Yaani hata wewe mwenyewe kwa sasa hivi namna ambavyo Boka ameonyesha kiwango chake toka apate nafasi ile mechi zote kwanza za kirafiki, dabi amecheza mechi hizi mbili za ligi, namna ambavyo ameonyesha, kuna namna ukiwekewa Zimbwe na Boka, kwa Boka huyu aliyojionyesha, sidhani kama utampa nafasi Zimbwe.
Mi bwana Zimbwe simkatii tamaa.
Lakini Evan yeye ndo amekwambia kwamba
Wacha tuone.
Hersi
bwana Zimbwe asubiri mkataba wake uishe. Sisemi kwamba mimi mwenyewe nimesema a.
Rais wa klabu ya Yanga katika kuwaondolea pressure siku ile kwenye usajili wa Aziz Ki alizungumza kitu kimoja kwamba ukihitaji work rate na speed unaipata kwa Boka, ukihitaji technical ability ya mchezaji
Boka.
Unaipata kwa Mohamed Hussein.
Zimbwe.
kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo na inawezekana kwa sababu yeye mwenyewe alivyozungumza akasema kwamba Yanga ndo klabu pekee kwa hapa nchini Tanzania ina fullback namba 3 bora, yaani anayetoka na anayeingia wote wanakupa equality, kitu ambacho mwalimu Manqoba kinaweza kikamuongezea ufanisi mwingine tena. Kama akihitaji timu yake icheze kwa kukimbia, atamtumia Boka, si ndio? Akihitaji timu icheze kwenye intensity ya chini, atakuwa na Mohamed Hussein Tshabalala.
Sawa. Swali na kuachia kwako mtazamaji wa PMTV hapa sasa hivi ndani ya Sports Gear ambayo tupo live. Tulikuwa tunazungumzia tetesi za usajili za Girumugisha.
Bwana, mimi sichangii kuhusu GIRUMUGISHA.
Tutarudi. Sasa nataka sasa hivi tunamuona Albert Kangwanda anasema kwanza kuna challenge imeanzishwa kwanza na ndugu yangu Hussein Masaza, semaji Hesa, anakuambia kwamba wasemaji wa timu hizi kubwa hizi, amejumlisha kwanza Simba, Yanga, yeye waanzishe upato, yani
Na Singida na wenyewe wanaingia humo.
waanzishe upato ambao, sikilizeni sasa alivyosema, waanzishe
Masaza.
Zungumza dada.
upato ambao kila mechi mchezaji wako, mshambuliaji wako akishinda goli moja shilingi 10,000, yani wenzio wanakutolea 10,000 10,000. Washambuliaji wako akishinda mawili wenzio, kwa hiyo ina maana katika kila mechi mnachangia. Sasa akasema nini Singida yeye anasoa, tunamuona namna ambavyo kule amerudi, wanatupia mabao.
Tegis Momanyi.
Young Africa ndo kama hivi, unaona kila siku bwana anaingia kambani tu, kila siku anaingia kambani. Sasa ndugu yangu, ipo shida kwa ndugu yangu Ahmed Ally. Tutarejea bwana, tuko na PMTV Extra, twende break, tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na yale ambayo mazuri tuko nayo hapa.